Msanii Diamond Platnumz bana ameonekana yuko kule nchini South Africa, na moja jambo la kuvutia zaidi ameonekana akiwa na familia yake, watoto wake, yani namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan, watoto ambao wamezaa na superstar Zari the Boss Lady. Na Diamond ameonekana mara nyingi akiwa akienda kule anakutana pia na familia yake, watoto wake, hata kama anapokuwa ameenda kwenye shughuli zake za kikazi na nini, huwa hajaacha kupita kusalimia watoto wake. Sasa wakati akiwa anakula good time na watoto wake, kuna videos ambazo ameshare, video hizo zikionekana amerekodiwa na mtoto wake wa kiume Nillan, ambaye alikuwa akimfanyia hyping fulani hivi kama anamsifia baba yake kwa vile ambavyo alikuwa akijiandaa kwa ajili ya seti ya kurekodi ama kushuti video ambazo hatujajua zitakuwa ni za nini, lakini Diamond yuko kule nchini South Africa kwa ajili ya kushuti hizo video. Sasa wakati Diamond akifanya maandalizi yao ya kujiweka sawa, akitupia vipuli nini, akiweka vitu vyake vyeni, pete zake zile za thamani kubwa. Sasa wakati Diamond Platnumz akijiandaa, yani akitupia vyeni pamoja na pete na vitu vyake vyenye thamani kubwa mwilini kwa ajili ya kushoot video. Sasa mtoto wake Nillan akawa anachukua video hizo, anamrekodi babake na simu na nini, huku akifanya hyping, akimwambia maneno mazuri mazuri, akisema tajiri wa wote Diamond Platnumz hivyo, yani anamuita, yani kuna zile unajua mtu ambaye akiwa anamsifia tajiri kama vile ambavyo kina Baba Levo wanafanyaga zile, lakini kwa mtoto alikuwa akimsifia babake kwa staili hiyo, kwa akionyesha watu, muoneni babangu, mwangalieni huyu ndo Diamond kwanza, angalieni anavyovaa, angalieni vitu vyake vya thamani, cheki cheni ni nzito na vitu vya namna hiyo. Sasa Diamond ameshare video hizo ambazo alikuwa anarekodiwa na Nillan kwenye Insta story yake, ambapo akaandika ya kwamba imagine mwanangu ananiita Diamond, huku akihype na wakati nikiwa najiandaa kwa ajili ya kuweza kufanya set ya kushuti video zangu, na akiongea akisema eti tajiri wa wote, nakupenda sana mwanangu Nillan, akammention pale. Umeona? So ni namna gani Diamond ameweza kushare akionyesha anafurahishwa kuona watoto wake wamekuwa wajanja, na utafuatilia mambo ya kurekodi rekodi, watoto wao wameanza kuwa wanarekodiwa ama kujua matumizi ya simu zile, kuvaa na kupigwa picha nzuri na kali kutokana na mama yao. Tunamfahamu Zari namna ambavyo alivyo, anavyojiweka kistar, na mara nyingi toka watu wakiwa wadogo watoto wao wamekuwa wakilelewa kistar zaidi, wakirekodiwa na nini, wakifundishwa ni treatment fulani kulingana na tayari wazazi wao wana majina. Nakumbuka last time nimeenda South Africa, wakati tumetoka kupokelewa, tumetoka kwenye mishemishe na Zari, Zari ametoka kutuonesha nyumba zake nyingine ambazo tumetoka kuzifanyia recording na nini. Tunarudi nyumbani, watoto walivyosikia mama anakuja, geti limefunguliwa, wakakimbilia wote mlangoni. Alikuwa Tiffah bado mdogo mdogo na Nillan alikuwa mdogo zaidi. Wakafika pale, Nillan alikuwa si mpenzi sana wa video mara zote, yani atakuwa akitaka kurekodiwa na mamake ni hivyo, sio vitu vyake. Lakini Tiffah alipokuwa akiona mamake anashika simu anataka kumrekodi, kwanza ndo anajiseti, anajiweka vizuri na nini, mapozi kama yote. So hiyo ni moja ya kitu ambacho nilikishuhudia toka wakiwa wadogo wakilelewa na mambo ya simu, na sasa hivi unamuona Nillan ndo huyo anashika simu anamsnap babake. Yani kuna muda Diamond alikuwa hafahamu hata kama mtoto anamchukua na nini, lakini mtoto ndo anamrekodi, anaonyesha moneni babangu, moneni Simba, mtazameni Diamond Platnumz namna alivyo. Sijui wa kwako na wale aje kwa namna gani, lakini hawa ni watoto superstar Diamond Platnumz pamoja na Zari. Angalia hizi video hapa kuona kile ambacho Diamond amekuja kuwa proud nacho ama anajivunia nacho kwa watoto wake, kwa vile ambavyo wamezidi kukua siku baada ya siku.
You get
Tree.
You got platinum and everything.